Nataka nijenge msingi kwenye ile Mithali 14 mstari wa kwanza. Anasema kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Nataka maneno machache tu pale, kujenga na swala la nyumba. Kwa sababu haya ukiangalia umstari inazungumzia hasa swala la mahusiano. Hakuna mwanamke bila mwanaume. Kwa hiyo kama anasema kila mwanamke, manake pia kila mwanaume ambaye anaweza kuijenga nyumba kwa kutumia hekima. Kwa hiyo anafananisha mahusiano haya ya kindoa kama nyumba inayohitaji ujenzi. Sawa sawa, inayohitaji ujenzi. Na hawa wajenzi ni wakina nani? Ni wahusika hawa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nayatazama mimi kwa msingi wa mstari huu, natazama maisha katika kipindi cha uchumba ni kama msingi utakaokuja kubeba mahusiano au maisha baada ya ndoa, baada ya kufunga ndoa. Bwana apewe sifa sana. Na kama ni maisha ya uchumba ni msingi, maana yake hapa sio mahali pa kuenjoy benefits za kindoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ukifanya hivyo utakuwa unajenga nyumba kabla hujaanza kutengeneza nini? Msingi. Tuko pamoja? Kama ni msingi, maana yake nimesema yes, hapo sipo mahali pa kuenjoy hizo benefits za kindoa. Ni mahali pa kutengeneza mazingira ya kuja kufurahia ndoa huko mbeleni. Sasa ili uwe na nyumba imara, unahitaji kuwa na nini? Unahitaji kuwa na msingi imara. Ili uwe na maisha imara, strong, mazuri ya kindoa, yanategemea sana msingi ulio bora na imara kwenye kipindi cha uchumba. Bwana asifiwe sana. Kama kumekuwa na msingi mbovu kwenye kipindi cha uchumba, maana yake usitegemee kuja kuwa na ndoa imara huko mbeleni. Namna unavyoishi wakati wa uchumba ndiyo inatengeneza msingi wa maisha yako yatakavyokuwa ya kindoa huko baadaye. Ukianza kuishi maisha ya kindoa wakati wa uchumba, nimesema na narudia tena, ni kama utakuwa umeanza kujenga nyumba bila msingi, na hiyo ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.